Kwa muda gani hapa Village Supermarket ukifanya biashara ya kuuza madafu?
Hapa nina kama mwaka mmoja hivi na nusu.
Mwaka mmoja na nusu. Kabla hapo ulikuwa kwa wapi?
Nilikuwa nipo Mwanza, nimefanya kazi ya ulinzi. Nilipotoka hapo ndo nikaja huku. Ni muujiza wa Mungu mwenyewe. Mungu ni mkubwa. Mimi mwenyewe sikutarajia na wala sikutegemea kwamba itatokea hata siku moja niingie pale mahali patakatifu. Maana pale ni mahali patakatifu kaka. Alisema tu kwamba asanteni kwa kutuletea madafu na karibuni sana, jisikie kama mpo nyumbani.
Wewe na hapa ipo?
Hapana, sema tu ni nguo ilikaa vibaya, lakini hamna kusema kwamba kuna kitu kilikuwepo, hamna. Ni nguo tu ilikaa vibaya.
Au ulikuwa
Yaani mpaka imefikia hatua nimefika mtaani kwangu hivi, mpaka watu wananishangaa, sijui unaona. Mpaka baadhi ya marafiki zangu wakaniambia, ah, mwanangu kumbe wewe kitengo, tulikuwa tujui. Niambia, hamna mwanangu, sema tu ndio hivyo, ni zali imetokea. Nimeenda mahala patakatifu lakini hamna kitu kingine nje ya kuuza madafu.
Umewahi kutamani lakini siku moja kuwa askari?
Kaka, hata leo mimi nipo tayari.
Uko tayari kuwa askari?
Yaani mimi napenda sana.
Akasema Alfred Kabigu, Alfred Kabigu leo mko muuza madafu. Kati yako wewe na mwenzako kuna mtu yote anaitwa Alfred Kabigu?
Hilo jina kwangu ni geni. Kuna labda yani kiukweli sawa, nimecheza michezo labda kama karate kwa kiasi kidogo.
Karate zipo hapa.
Nimecheza boxing kiasi kidogo, sio unaona. Kwa hiyo ukija bila gadi nitagawa wastani kwa idadi.
Hii ni Ayo TV na millardayo.com na ripoti kutoka Masaki jijini Dar es Salaam, na nipo kwenye kijiwe ambacho vijana wenzangu ambao niko nao hapa wanakitumia kuuza madafu, na hata ile fursa ambayo walipata ya kutoka hapa kijiweni kwao mpaka viwanja vya Ikulu jijini Dar es Salaam kwenye futari ambayo ilikuwa imeandaliwa na Rais Dr. Samia Suluhu Hassan akiwa amealika viongozi mbalimbali na makundi tofauti tofauti, na wao wakapata chance ya kwenda pale kuuza madafu. Ile fursa walipata wakiwa hapa ambapo tuko wakati huu. Mmoja anaitwa Barnaba Alexandra na mwingine anaitwa Isaya Petro. Wao wote ni wazaliwa wa kule Kigoma na wamekuja Dar es Salaam kutafuta maisha, na hapa ndipo kijiweni kwao wanapouza madafu. Na kubwa hasa ambayo nimleta hapa ni kutaka kuzungumza nao kuweza kufahamu namna ambavyo walipata fursa ya kufika mpaka viwanja vya Ikulu kuuza madafu, lakini pia baada ya hiyo fursa namna gani ambavyo wametumia fursa kuendeleza biashara zao na kwenye mtaji kidogo ambao walikuwa wameongezewa, namna gani ambavyo umewanufaisha. Lakini kingine ni kutaka kujua, kuwafahamu pia uhalisia wa maisha yao, kwa sababu baada ya zile picha kusambaa kwenye mitandao ya kijamii na vyombo mbalimbali vya habari, maneno yamekuwa ni mengi sana, wengine wakihisi kwamba huenda hawa sio wauza madafu tu kawaida, kwa sababu ya chance ambayo walipata kwenda viwanja vya Ikulu kuuza madafu, wakahisi pengine hawa ni askari kanzu ama pengine ni askari wa vyombo mbalimbali vya ulinzi na usalama. Lakini baada ya kuzungumza nao wote wanakiri kwamba ni wauza madafu tu na wala sio askari, lakini wanakiri kwamba wamekutana na hizo comment sio tu kwenye mitandao, hata kwenye maisha ya kawaida mtaani, watu wakiwahisi kwamba huenda wao ni askari, lakini wanasema wako hivyo. Lakini wanasisitiza kwamba endapo watapata fursa, Mheshimiwa Rais akiwapa hiyo fursa au viongozi wengine wa vyombo vya ulinzi na usalama akawapa fursa kwamba waingie kwenye askari waitumikie taifa, wapo tayari. Lakini kwa sasa wao sio askari, bali ni wauza madafu tu waliopata chansi ya kuingia Ikulu na kwenda kuuza madafu.
Barnaba Alexander.
Barnaba Alexandra, uko kwa muda gani hapa Village Supermarket ukifanya biashara ya kuuza madafu?
Hapa nina kama mwaka mmoja hivi na nusu.
Mwaka mmoja na nusu. Kabla hapo ulikuwa kwa wapi? Kwa IGP?
Kabla ya hapo kuna kipindi nilikuwa nipo Mwanza, nimefanya kazi ya ulinzi. Nilipotoka hapo ndo nikaja huku.
Okay. Mwanzo ulikuwa unapiga kazi ya ulinzi mwanzo. Baada hapo ukaja huko. Historia kidogo ya maisha yako kwa fupi, kabla kuanza biashara ya ulinzi, umezaliwa wapi, umekulia wapi mpaka ukafika hapo?
Mimi nimezaliwa kijiji cha Songa Mbele, wilaya ya Buhigwe, mkoa wa Kigoma. Nimesomea shule ya msingi pale pale Songa Mbele mpaka nikahitimu darasa la 7, lakini sikufanikiwa kuweza kuendelea kwenye elimu ya juu. Ndo nikaja mara ya kwanza Dar es Salaam kufanya kazi kwa mtu, kazi ya kuuza duka. Baada ya hapo nikarudi nyumbani. Nilipotoka hapo nikarudi tena huku Dar es Salaam nikafanya kazi ya madafu, nikarudi. Niliporudi nikaenda Mwanza, nilipotoka Mwanza ndo nimerudi tena kwenye madafu.
Okay. Sawa, niambie fursa yenyewe kupata chance ya kwenda Ikulu, kwenda kuuza madafu pale viwanja vya Ikulu, siku ambayo Rais Samia anafuturisha wadau mbalimbali. Watu wameshangaa sana kwa sababu sio kitu ambacho tumekizoea. Hii fursa mlipataje?
Kwanza ni muujiza wa Mungu mwenyewe. Mungu ni mkubwa. Mimi mwenyewe sikutarajia na wala sikutegemea kwamba itatokea hata siku moja niingie pale mahali patakatifu. Maana pale ni mahali patakatifu kaka. Sikutegemea kama nitaweza kuingia, lakini ni Mungu mwenyewe tu. Ilikuwa mida ya saa 4 asubuhi, kuna gari likuja ikapaki hapo kidogo. Sasa ndo Jamaa huyo alomaliza kumhoji akaenda kumsikiliza, kwa sababu tulikuwa tupo wawili. Alipoenda kumsikiliza, wakawa maongezi yamekuwa mengi kidogo, ikabidi na mimi waniite. Walivyoniita wakasema kwamba wanahitaji madafu. Tukauliza wanataka madafu mangapi, wakasema mengi tu, hata ikipatikana 300 500 itapendeza zaidi. Mimi nilikuwa nimebaki na madafu kama 24 na mwenzangu alikuwa na madafu kama 44. Ikabidi tuwatafute ndugu zetu wengine kama tunaweza tukapata madafu kwao mpaka atimie idadi ambayo ilikuwa inatakiwa. Kweli akawa ametuachia mawasiliano na yeye akachukua mawasiliano yetu. Tukakusanya ule mzigo mpaka ulipopatikana tukamwambia upo tayari. Akatuambia kwamba tuupeleke hadi posta ya Wizara ya Fedha. Tukaenda mpaka pale. Tulipofika pale tukawa tunampigia simu. Akatuambia tuuache pale, twende kwanza tujiandae vizuri hapo turudi tena.
Mwenzako ananiambia ukapiga kidogo maji mpendeze. Bwana ulikuwa mko hivi.
Tulikuwa tupo kama hivi. Sijui unaona, akamwambia
Kaenda kuoga kidogo nini mkajipiga viwalo.
Tulivyorudi tukamtafuta akasema anakuja. Kweli alipokuja akatuambia tumfuate. Tukaendelea kuokota baiskeli, tukashangaa naingia kwenye mlango wa Ikulu. Siku yani nikaona kama muujiza kuingia mle ndani, hivi ni macho yangu naingia kule ndani ama, kaona kama muujiza, lakini ndio uhalisia wenyewe. Tukafika mpaka kule ndani, tulipofikia kule ndani tukakuta ukumbi umepambwa, kaswida zinapigwa pale, wakatuelekeza sehemu ya kuyapaki. Tumeyapaki, ikafika muda Mheshimiwa Mama Samia Suluhu Hassan akaingia, akaja pale akatusalimia.
Wakati anakuja hivyo unamuona hivyo unajisikiaje?
Yaani niliona kama ndoto kaka. Niliona kama ndoto, lakini ndio uhali, yani ndio uhalisia wenyewe.
Aliongelesha nini pale au nyewe mlimuongelesha nini?
Alisema tu kwamba asanteni kwa kutuletea madafu na karibuni sana, jisikie kama mpo nyumbani. Na sisi tukamuitikia tukamwambia asante na tukamsalimia. Basi yeye akaenda akakaa meza kuu kule. Tukasubiri muda wa kuazini, shehe akaazini. Alipomaliza kuazini tukaenda kula iftari pale. Tulipomaliza ndo tukarudi kuendelea kuwahudumia watu madafu.
Sawa. Nataka kujua kumekuwa na baada ile kwenda hewani kama unavyosema ni kitu cha tofauti, watu hawajategemea kuona wauza madafu wamepata chance ya kuingia Ikulu. Baada yenyewe kwenda Ikulu, kwenye mitandao ya kijamii picha zimeenda, kumekuwa na kila mtu anazungumza la kwake. Na ndio maana hata sisi tumeamua kufika hapa ili tuongee, watu waone kwamba uhalisia uko vipi. Wengine walikuwa wanahisi pengine nyewe ni askari, huenda ni askari kanzu, kitu ambacho hata kama ingekuwa ni kweli msingeweza kusema hapa mbele ya kamera, lakini hata kujua kama umeshawahi kukutana nayo hiyo kitu, hiyo comment kwenye ndugu, kwa ndugu zako waliopiga simu, rafiki au hata kijiweni, watu wakahisi wakaanza kuhofia, ameenda Ikulu bwana, wewe utakuwa ni askari kanzu nini?
Ni kweli kabisa unachokizungumza, lakini hamna ukweli ndani ya hilo, kwa sababu mimi nimekutana nazo washikaji mtandaoni, nimeangalia watu wamecomment, yani kila mmoja ana hisia zake.
Umekutana nazo hizo lakini kwa marafiki, kwa nani, washikaji au wateja?
Yani mpaka imefikia hatua nimefika mtaani kwangu hivi mpaka watu wananishangaa, sijui unaona. Mpaka baadhi ya marafiki zangu wakaniambia, mwanangu kumbe wewe kitengo, tulikuwa tujui. Niambia hamna mwanangu, sema tu ndio hivyo, ni zali imetokea, nimeenda mahala patakatifu, lakini hamna kitu kingine nje ya kuuza madafu. Sijui unaona, kwa hamna kitu kingine.
Kumekuwa na hiyo baadhi ya watu wanakuambia, wanakuogopa, wanahisi pengine ni kitengo.
Sema tu kwamba mimi yani kitengo, yani hamna ukweli kwamba mimi na cheo chochote kile au mimi ni mpelelezi au ni vipi. Hamna ukweli zaidi ya kuuza madafu.
Okay. Umewahi kutamani lakini siku moja kuwa askari?
Yani sana, sio kidogo. Sana kusema ukweli. Na mimi kuna labda yani kiukweli sawa, nimecheza michezo labda kama karate kwa kiasi kidogo, nimecheza boxing kiasi kidogo, sijui unaona.
Karate zipo hapa.
Kwa hiyo ukija bila gadi nitagawa wastani kwa idadi, sijui unaona. Ila sio kwamba mimi ni mtu wa nani wa jeshi.
Sio afisa kwamba ni afisa usalama au ni askari.
Hamna kitu kama hicho.
Lakini mtu akija kinyonge nyonge hivi unawatawanya.
Lazima nimtulize.
Kama watu wangapi unaweza kumudu kama wanakuja hivi?
Hamna kaka, kawaida tu, kawaida tu.
Kuna mtu alishawahi kuzingua mtaani ukamuonesha kidogo karate ulizocheza au na maana unasemaga watu mnakuwa watu wapole sana nyuma wapiga karate na kitu.
Hamna, unajua yani wanasema ukiutumia ubabe vibaya utakuvunja mwenyewe. Watu hatujifunzi labda michezo kama hiyo kwa ajili ya kuonesha watu kwamba sisi ni wababe. Hapana, mimi nafanya kwa faida ya mwili wangu, sijui unaona, kwa kujilinda, sio kwamba nikamwanzishia ugomvi mtu.
Na kujilinda. Moja ya vitu ambavyo vimefanya pamoja na mengine watu wahisi pengine ni askari kanzu, pamoja na kwamba mmefika Ikulu, kwenye ile picha yako ulivyokuwa kuna watu wa mizumu pembeni hivi. Watu akasema na hapa ipo. Sasa nataka kujua ile ulikuwa umeweka hapa inaonekana watu wanaizoom ile ni wakahisi ni bastola pengine au nini. Wewe na hapa ipo?
Hapana, sema tu ni nguo ilikaa vibaya, lakini hamna kusema kwamba kuna kitu kilikuwepo, hamna. Ni nguo tu ilikaa vibaya.
Au ilikuwa labda mimi kasema kisu upanga ambao ulikuwa unakatia madafu ulikuwa umechomeka kwa hivi.
Hapana, hapana. Ni nguo tu ilikaa vibaya.
Sio kama kulikuwa chochote kile iko pale.
Hamna chochote kile.
Kwa hiyo haipo hapo.
Hamna. Haipo kaka.
Sawa, kuna mtu mmoja kwenye hizo perception ulizosema umeona mtandaoni. Kila mtu anasema la kwake. Kuna mtu akawa ameweka picha zako wewe na mwenzako ambao uko naye hapa na Mheshimiwa Rais pembeni, akaandika Alfred Kabigu. Akasema Alfred Kabigu, Alfred Kabigu leo mko muuza madafu. Nikasema nikikutana nanyi nitauliza kati yako wewe na mwenzako kuna mtu yote anaitwa Alfred Kabigu?
Hilo jina kwangu ni geni, sijui unaona. Na mimi kwa kweli nimejaribu kuona hizo video akiwa anahojiwa, sijui unaona.
Umeona
Lakini ile sura kwangu imekuwa ni ngeni, japokuwa mle tuliingia watu wauza madafu kama watano. Ila ile sura kwangu ilikuwa ni ngeni.
Maana pamoja na kwamba umeita Alfred Kabigu, nimeona kuna picha moja imewekwa ikawa inafananishwa na mmoja kati yenu. Kwa hiyo ni ngeni.
Ile kwangu ni ngeni.
Lakini wengi ambao mlikwenda nao pale unawafahamu, ni watu ambao washikaji zako mko nao.
Yaani wanne tulikuwa watano, wanne na wajua kabisa. Kwanza watatu ni watu ambao tumetokea wote Kigamboni.
Okay, mnaishi Kigamboni wote.
Mmoja anauzia madafu hapo Coco Beach hapo, almaarufu kama Mzee Peter. Mzee Peter. Na huyo watano ndo ambaye kidogo simfahamu kwa sababu yeye aliongea tu na kaka Makoti.
Magoti
Magoti. Kwa hiyo sikuweza kumfahamu vizuri yule.
Sawa, nashukuru sana.
Asante sana.
Kwa una kitu gani cha kuambia watu mtandaoni kwa wanasema mwenyewe pengine askari au watu wako wa karibu, marafiki zako, ndugu zako ambao pengine wanaanza kukofia umeingia Ikulu na picha zako zinavyoenda watu wanazoom hapa kama kuna kabastola hivyo watu wanahisi ni askari na nini. Una kitu gani cha kuambia?
Ninachowaambia tu kwamba yaani wasiendelee kunizushia maneno, kwa sababu kama unazushiwa maneno kama hayo inafikia hatua ambako unaenda mitaa ya watu, watu wanakuhofia, sijui unaona, kwa sababu mazingira kama hayo ndio ni mazuri na ni kazi nzuri, sijui unaona. Mimi mwenyewe naipenda kwa sababu unapopewa jukumu la kuifanyia kazi nchi, kwanza ni neema. Yaani unakabidhiwa nchi mabegani mwako uilinde, ni jambo jema, lakini kwangu mimi haipo hivyo.
Lakini ukipata chance ya tobo ya mtu anataka kukuchomeka huko akaongeze kidogo elimu darasani na uingie kule askari, uko tayari?
Kaka, hata leo mimi nipo tayari.
Uko tayari kuwa askari?
Yaani mimi napenda sana, na kama Mama Samia anafikiria kwamba anaweza akanipatia chance kama ikimpendeza, itakuwa jambo jema sana.
Unataka kitengo gani? Maana askari una mambo mengi, askari jeshi, afisa kanzu, maafisa usalama, magereza, JWTZ ya wapi?
Yaani popote pale, popote pale mwanajeshi hachagui kambi.
Mimi naitwa Isaya Petro.
Isa Petro, ni historia yako kidogo ya fupi ya maisha. Ulizaliwa wapi, umekulia wapi mpaka umejikuta unauza madafu hapa?
Mimi nimekulia mkoa wa Kigoma, wilaya ya Kasulu.
Umezaliwa Kigoma, wilaya ya Kasulu. Okay.
Ndio. Sasa hapa
Na Dar es Salaam uliingia lini? Baada ya kutoka Kasulu Kigoma uliingia Dar lini?
Dar es Salaam nimeingia mwezi wa kwanza. Ilikuwa tarehe 5 mwaka huu.
Mwaka huu. Ndio mara yako ya kwanza au ulikuwa ushakuja afu ukarudi?
Nilikuwa nimeshakuja. Mimi mwenyeji kabisa hapa.
Okay.
Ndio.
Sawa.
Sasa
Tuambie ilikuwaje ukapata chance ya kwenda kule?
kweli kupata chance ya kufika Ikulu pale. Chance ya kufika pale Ikulu, kuna mheshimiwa alifika mpaka hapa. Akaja akasema kwamba mimi nataka madafu. Akasema na madafu mangapi? Nikasema na madafu 50. Aliposema na madafu 50, kaniambia mimi nataka uniletee madafu 300.
Alikwambia nataka madafu?
300. Unaona? Tukaingia mpaka pale, akasema nakuomba ufike pale kwenye ofisi ya nani ya Ikulu pale uniletee madafu.
Lini?
Ilikuwa Jumaa,
Umesahau siku.
nimesahau siku.
Mlikuwa wangapi wakati anakuja yule kiongozi kuambia kwamba anahitaji madafu mpeleke Ikulu? Mlikuwa wangapi?
Tulikuwa wawili.
Na mnapaki hapa kwenye kijiwe chenu hapa. Hapa Masaki hapa mbele ya Village Supermarket.
Ndio. Yule dogo
Okay, na wewe mwenzako. Yule umetoka naye Kigoma pia?
Ndio.
Ni rafiki yako na au ni ndugu?
Rafiki yangu, shemeji yangu huyo.
Kama dadako?
Ndio.
Okay.
Unaona bana. Sasa tulipofika pale Ikulu wakatuambia hivi, kama mmefika hapa Ikulu nendeni nyumbani mkafanye nini? Mkaoge kwanza. Hapa kuna sherehe inatakiwa ifanyike. Ishafanyika pale ndio mnatukatia nini? Madafu. Tukaingia mpaka pale Ikulu.
Pale Ikulu
Kwa hiyo mlivyofika mwanzoni afu baadaye mkaambiwa mrudi kwanza mkajipiga kidogo.
tukajipiga maji Maana tulikuwa tuko hii kama hivi hivi ndio kwenye vijiwe tukaenda kupika maji afu ndo tukarudi pale Ikulu.
Mkarudi mkaenda kujipiga maji. Mko kama hivi umetoka site, umetoka kwenye vijiwe. Kwa hiyo mrudi nyumbani kwenda kujipiga maji kidogo.
Kitu kama saa 9 tukarejea pale. Tukakaa pale muda wa kufuturu ukafika. Ulipofika Mheshimiwa Rais akafika pale akaingia ukumbini akatusalimia akasema kwamba wanangu mmeniletea madafu. Tukasema tumeleta madafu. Tukasema mama shikamoo. Kaitika marahaba. Unaona bana. Sasa pale sisi tunaona yani pale kufika Ikulu tuseme kwamba nimefika sijui kwenye dunia gani hiyo. Maana mimi sijawahi kufika Ikulu.
Ikulu. Ilikuwa mara ya kwanza hiyo.
Ilikuwa mara ya kwanza hiyo. Yani hilo tuseme kwamba ni kama yani ni miujiza ya Mungu. Kwa kweli kwa hilo mimi siwezi nikasema, yani kwa kweli ni kumshukuru Mungu tu.
Hakuwahi kutegemea siku moja Na mlizungumza nini na Mheshimiwa Rais pale alipokuwa karibu yenu?
Siwezi kutegemea kabisa. Mheshimiwa Rais alituambia kwamba mmeniletea madafu, hakuna kingine tulichozungumza.
Mlimkatia kidogo pale akapiga dafu lake au alisema anakuja baadaye?
Alisema atakuja baadaye.
Na baada ya kuenda Ikulu picha zile zikasambaa, umepata nafasi ya kukutana na watu, ndugu zako wamekupigia simu, bwana tumekuona kwenye mitandao huko kwenye vyombo vya habari.
Ndio ni kweli. Mpaka sasa wamenipigia nyumbani, hata nyumbani wameniona. Bwana mbona uko Ikulu? Nikasema niko Ikulu. Mheshimiwa Rais tuko tunafuturu naye. Ulikuwa muda wa kufuturu ila kufungua nani mwezi wa Ramadhani. Nilikuwa naye pale.
Wanachokisema ni kwamba wanakupongeza tu watu pale nyumbani.
Ndio alikuwa ananipongeza maana kuingia Ikulu sio kitu chepesi. Anasema kwamba Ikulu ni sehemu takatifu.
Hiyo safi sana. Basi kuna baadhi ya watu baada ya zile picha kwenda, wengine hawakuamini pengine kwamba huenda yenyewe sio wafanyabiashara wa kawaida tu wa madafu, akasema huenda wakahisi huenda ni askari kanzu, kitu ambacho anajua hata kama ingekuwa ni kweli usingesema kwamba ni askari kanzu, lakini wewe umesikia hizo kitu, watu wako unaofanya nao biashara hapa kijiweni, wengine kule nyumbani unavyoenda ulikuwa na watu wameweza labda kuna mtu anakugusia kama kweli ni muuza madafu peke yake au pengine ni askari, umewezaje kupenya kule? Umekutana nazo hizo?
Hiyo sombe mimi sijakutana nayo ya kusema kwamba yule jamani askari, hiyo sombe kwa kweli niweze kusema kiuhali halisi sijawahi kuisikia.
Na mpaka sasa hujakutana na mtu anakuambia hivyo.
Ila wanasema kwamba wauza madafu.
Na watu wanasema watu wauza madafu watu mtaani. Basi kule mtandaoni kule nadhani ndo una smartphone wewe?
Ndio.
Una ile simu kubwa zile za smartphone?
Nani? Sina.
Unatumia simu ya kawaida.
Ya kawaida.
Ungekuwa nayo kule ungekutana nazo kwa watu wasema atakuwa ni askari. Unawezaje unajua labda ile hawajazoea kuona katika la kawaida muuza madafu amepenya yuko zake viwanja vya Ikulu afa anauza madafu, Mheshimiwa Rais yuko pembeni hivi.
Hilo ni jambo ambalo halikuwezekana. Kwa kweli mimi hapo unavyoniona hapa, mi kazi ndio hii. Sio kwamba askari nini, hizo zote ni nani za uongo.
Kwa hiyo tangu umeingia Dar es Salaam mpaka leo unapiga zako madafu. Kabla ulisema ulikuwepo ukaenda ukarudi Kigoma kwa muda mwanzoni ulikuwa uliishi kwa tangu una muda gani tangu umekuja Dar es Salaam?
Napiga dangu madafu. Nilikuwa napiga madafu.
Kiacha hiyo ulikuja juzi.
Dar es Salaam tuache ya kuja juzi hapa, nina miaka 5.
Muda mrefu.
Nilikuwa natoka naingia na kutoka.
Okay. Siku zote biashara zako ni
Ni na madafu.
elimu imefikia kiwango gani?
Elimu darasa la 7.
Ulipiga piga kidogo mpaka 4 hivi chuo? Darasa 7. Hawakupata nafasi ya kuendelea.
Hamna.
Sawa. Mfano akitokea mtu anataka kukupa support. Mheshimiwa Rais, umeenda Ikulu, umeuza madafu, umetoka, umeendelea na mitikasi yako, lakini pia watu kama hivyo wakiona haya mahojiano wakatamani kukusupport, kukusaidia kwa lolote, ungetamani usaidiwe kwenye kitu gani?
Mimi natamani nisaidiwe katika kufungua vitu vya bidhaa mbalimbali. Mfano mimi kitu nachokitaka katika dunia hii, nasikia kwanza moja elimu kwanza.
Elimu.
Elimu. Mimi niende kusoma.
Unataka kusomea nini?
Mimi nataka nikasomee nani? Udereva.
Unataka ende VETA au chochote cha udereva uje kusomea.
VETA. Chuo cha udereva. Ndio.
Kwa hiyo akitokea mtu anataka kukusupport akupeleke ukasomea udereva, uko tayari?
Ndio niko tayari.
Okay. Unataka uachane na hizi biashara za madafu kwa sasa hivi?
Hii biashara madafu siwezi nikaiacha. Hii biashara madafu hata nikienda kusoma naweza nikawa na tawi na nakuwa nauza madafu. Maana mimi biashara yangu iko kwenye damu hii. Hii iko kwenye damu.
Sawa, una kitu gani cha kumwambia Mheshimiwa Rais, viongozi na watu wengine ambao wateja wako?
Yaani mimi Mheshimiwa Rais namshukuru sana, namshukuru sana kwa kazi aliyoifanya. Kweli namshukuru sana, yaani siwezi kwa kweli kufika Ikulu sio sehemu ya kawaida. Kama vile niko tuseme kwamba sijui dunia nchi gani. Mimi nilijisikia kama vile niko Niko kwenye nchi nyingine.
Sasa unaishi wapi?
Mimi naishi Kigamboni.
Hapa Dar es Salaam. Kigamboni. Kuna familia, mke, mtoto?
Nina familia ya watoto watano.
Okay, sawa sawa. Na mke kabisa unaishi naye.
Mke mzuri kwa ndoa ndio.
Safi sana. Ndoa kabisa. Asante, nashukuru.
Haya haya.